This is VOTENT, mtaa kwa mtaa kutoka Nyegezi Kona mpaka kitaa fulani hivi cha maduka 9 Malimbe hii hapa. Nimekuja kupiga story na wana hip hop, au sio? Wanetu ambao wanausapoti huu muziki wa hip hop. Mimi ni Mausha Prasta, nyuma ya kamera ametulia mwanangu Comic Cliff. Lengo kubwa la kuja hapa ni kuja kuzungumzia system ya wasanii wa muziki wa hip hop, au sio? Tunaona kwa muda kadhaa wamekuwa wakifanya project zao, wanatoa album, wanatoa EP, wanatoa mixtapes na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini utaratibu ambao wanautumia kusupply hizo hapo kazi zao, wanauza kazi zao mkononi wao wenyewe. Kwa mfano, Unju ametoa Katiba Mpya album, au sio? Lakini tunaye mwanamuziki anaitwa Fivara kutoka hapa hapa jiji la Miamba, ametoa Tegemeo album. Wanetu unamtumia hela, anakutumia album. System kama hiyo hapo ni mpya, wasanii wengi hawaitumii. Wasanii wengi wanatumia maduka ya muziki ili kuweza kuuza muziki wao. Wanetu wenyewe wanajitumia wao wenyewe na maarifa yao kwa kuuza muziki wao, kwa kutengeneza masoko yao wenyewe, na wanakuuzia wao wenyewe kwa kutumia kwa njia za mitandao kama email, WhatsApp, Telegram na sehemu zingine. Nipo na wanangu hapa maduka 9 tuweze kupiga story sasa. Hii system wao wanaichukuliaje, lakini pia je, ina manufaa kwa msanii pamoja na shabiki au imekaa vipi? Nakutana na Mkushi hapa Rasta, mambo ni aje?
Shwari.
Kama kaa. E bana, Katiba Mpya album ya Nikki Mbishi imetoka na iuza mkononi. Hiyo hali wewe unaichukuliaje?
Na yenyewe pia inakuwa ni poa, lakini katika soko la mziki kama unavyojua mwamba, inatakiwa kusimama, si unajua? Kama unavyojua mziki sasa hivi ndo kila kitu. Alafu pia inaelezea uhalisia wa maisha ya mwanadamu, si unajua?
Oh yeah. Sawa, sasa Tegemeo album ya Fivara ameitoa tarehe 31 mwezi wa 5, ila anaiuza yeye mwenyewe. Kwanza ulikuwa na taarifa kwamba hiyo album imetoka?
Hapana.
Unadhani ni kwa nini hujapata taarifa kujua kwamba mwanetu ametoa album?
Kwa sababu muda mwingi unajua ubize pia, alafu kukaa karibu na redio inakuwa ni kazi sana, unajua.
Sawa. Stylish. Watu wanauza album mkononi wao yeye mwenyewe. Kwa mfano Nikki Mbishi anauza album yake yeye mwenyewe mkononi, au sio? Kitu kama hicho hapo, wewe kama shabiki wa muziki unakichukuliaje?
Hicho mimi nakichukulia real shit. Ya, maana ukiangalia zile mambo za kuuza online sana watu wanakuwa deep kwenye kudownload, yani ile soko la kuuza album lina drop. Kwa unajua mtu anauza mkononi unakuwa na ile ya let me show that effort kama kule kwa kina Step Ahead. Walikuja kusupport ile Bongo Movie kile. Ya, ilikuwa ime sound good ila sasa dakika mwisho kaja tena kunyonyana, that's why tukaona Bongo Movie ime drop. Ya, kwa kwenye soko la muziki mtu na drop unauza mwenyewe afu inakuwa sound good sana.
Sababu mojawapo kubwa ambayo naisema ni kwamba utapeli unaofanywa na maduka ya muziki, kwa maana ya kwamba wanapandisha kazi zao, wanaambiwa utalipwa labda kwa percent za dola na nini, lakini haifiki hela kwa wakati. Je, hii njia ya kuuza albamu mkononi ni sahihi sana?
Hiyo sahihi, unajua ina avoid mambo ya kubani CD ile mtu naingia unaenda kuchukua nyimbo na list studio sio nini. Hiyo kuuza mkononi my G, for real for real, you sound good.
Au sio? Eh bana, Katiba Mpya album imetoka, au sio? Inauzwa mkononi. Wewe unaichukuliaje issue kama hiyo hapo mwanangu?
Oa, iko hivi mwanangu. Hii hoja yako najibu kwa maswali, nauliza swali najijibu mwenyewe. Swali moja. Wasanii wa hip hop wanatoa album wanauza wenyewe. Unyama umekaa hivyo, si ndio? Wao wenyewe wanahisi njia wanayotumia kuuza mziki wao ipo sahihi? Kama ipo sahihi, wasanii waliofanikiwa kwa waziri wao wanatumia njia gani kuuza? Kwa nini waliofanikiwa kuwapita wao wanatumia njia tofauti? Nikuulize swali moja. Kujisajili labda Boomplay kwa msanii wa hip hop ambaye anachipukia, ni kiasi gani anahitajika kulipa kwenye ile kampuni ili aweze kusupply muziki wake? Tuseme ni swala moja, mimi najibu hilo swali. Kwani ni hela kubwa sana kusema ni kubwa kiasi kwamba msanii underground anashindwa ku afford?
Hapana, inawezekana.
Inawezekana. Wao kwa nini wanatumia ile njia?
Sababu mojawapo ambayo nasema ni kwamba hayo maduka ya muziki yanashindwa kulipa fedha zao kwa wakati. Mtu amekamilisha album yeye mwenyewe kwa gharama zake, anapokuja kuzipandisha kule kunakuwa kuna miandas kwenye kupokea maokoto. Hicho ndo sababu,
Swala muhimu, ndio. Swala muhimu.
that's why anataka kugei album umgee 25,000.
Kwa hiyo wanafanya kazi kwa mazoea ya makubaliano, kwa sababu mimi mmiliki wa labda platform moja tunasema labda hata Boomplay, si ndio? Tusifanye kazi kwa mazoea. Niambie nakupa kazi yangu, mimi nitakulipa asilimia 25, tuandike mkataba, tucheze na maneno. Haya maneno tuache, tucheze na karatasi. Wanashindwa ku make it professional kwa sababu uprofessional wao, yeye anajua ana kitu, ila nikikuletea mwanangu, najua wewe kuna watu unaweza kuwafikia ukawapelekea ile madini katika moja na mbili.
Utawapeleka, lakini mimi nakuogopa kwa sababu labda yani tuseme level ambayo umenipita, kwa sababu mimi najitafuta sasa.
Sawa. Kwa hiyo unakubaliana na hii njia wanaoitumia?
Hapana.
Ukubali. Kwa nini?
Hapana, swali moja nakataa kwa sababu haipo sahihi. Ingekuwa sahihi, hawa jamaa wanauza album hivyo kwanza ni yani ni way back wangekuwa shatoboa. Hii njia haipo sahihi. Watafute mtu aliye mwenye knowledge kubwa ya kuuza ule muziki, kufanya ile online marketing ya music, hawezi kuwashauri chochote ili waende.
Unadhani tunakwama wapi yani kwenye hiyo njia? Yani njia ina kukwama kwake ni kupi mpaka isiwe sahihi? Njia ya kuuza mkononi.
Ya kuuza mkononi, mbona ilikuwa kitambo akina Matonya walifanya hivyo ndugu yangu na kutoboa popote. Lakini sasa hivi dunia imekuwa, kuna utandawazi mkubwa unajua sasa hivi. Yaani kiasi kwamba hata nikisema naweka hata linki tu kwenye IG yangu, kwenye bio yangu nikaweka linki, watu watafikiwa we. Atumie mtu sahihi ambaye anaweza kuuza ule muziki wake, kufikisha mahali sahihi kupitia njia zilizo sahihi. Hiyo anayo.
Bana, mwanetu hapo yeye ana msimamo tofauti, anasema hiyo njia inayotumiwa sio sahihi. Nipo na mwana mwingine hapa. Njia ya msanii kuuza album mkononi yeye mwenyewe, anaimiliki, unampa hela, anakuachia album na sio kuiweka kwenye platform zozote zile online. Iko sahihi haiko sahihi?
Kiukweli kwa mara ya kwanza au labda kwa faida ya yule mnufaika mwenyewe ambaye ni msanii, ataweza kupata hela za haraka na za upesi zaidi, lakini kile kiasi hakitaweza kuja kumsaidia na kukizi mahitaji yake ya kimziki. Mfano, unapouza albamu yako, unauza miziki yote uko nayo wewe, afu distribution ni wewe peke yako. Ila tunapoweza ni dunia ilipobadilika na ilipofikia kwa sasa, hatuhitaji kila kitu kikumbatie wewe. Kunazo social media ambazo social media ziko ni mbalimbali, makampuni yako mbalimbali yanauza mziki, kuna hadi iTunes ambao wanalipa hadi vizuri kabisa. Malipo makubwa. Ila unaposema unakaa na mziki wako unasubiria upate 20,000, unampa mtu ni flash au CD unampa, alafu muuzie mziki ambao uliufanya. Ile promotion ya mziki kwanza ni poa, na ulimwengu ambao tumeufikia hakuna maendeleo mtu ambao atakayopata au afikie pale ambapo tulikusudia. Ni
Unadhani wana hip hop ambao wanauza album zao wao wenyewe wamekosa kitu gani hasa mpaka wamefikia kufanya hii kitu kama hicho?
kweli kwa namna ambavyo mimi naweza nikafahamu, kwanza wasanii wengi wa hip hop masuala ya social media na mitandao wameweza kuyaacha pembeni, wakawa wanaona labda social media ni mambo ya bongo flava. Ingawa msanii kama msanii kuweza kupushi na kujifikisha sehemu ambayo ni stahiki. Wapo wasanii wakubwa wa hip hop, ila hapa Tanzania ni wachache ambao tunaweza tukawaonesha kama mfano ambao waliweza kufanikiwa hata kupitia social media.
Kwa hiyo wewe upo tayari kusupport harakati za msanii kwa kununua album mkononi?
Ni kweli nipo sahihi kabisa na nitaweza kusapoti kununua albamu mkononi, lakini ile pale sio advertisement nzuri, kwa sababu unavyoweza kuweka mziki so lazima ukishaweka mziki hata labda kwa DJ Mwanga au Boomplay, so lazima mtu au download, ila ataona, atajua kwamba fulani alirelease album, ila hii album iko hapa. Je, nazo MB za kudownload? Na pia na yule naye ana malipo yake kutokana na kile ambacho tunachokifanya sisi. Ina maana kuuza mziki wako wewe peke yako umejitengenezea ufinyu wa nafasi.
Kuuza mziki wako wewe peke yako umejitengenezea ufinyu na nafasi. Mwanetu anatuacha na kauli kama hiyo hapo kutoka Maduka 9 Raxiri Mwanza Mwanza. Bana, hii hapa ni VOTENT, mashavu yanatoka kwa Sky Lounge Bar and Grill, lakini pia Mama Sabrina Fashions ambao wanapatikana pale Mwanza mjini mtaa Kaluta, pia tuko nao. Mwanetu, hebu tuambie, Nikki Mbishi anauza Katiba Mpya album yeye mwenyewe. Fivara anauza Tegemeo album yeye mwenyewe. Lakini pia wasanii wengine tu wa hip hop wanauza album zao, kwa mfano Mhadhiri ya Maalim Nash anaiuza yeye mwenyewe. Manti Kibaz ana mguu wa kutoka EP anaiuza mkononi shilingi 5,000. Hiyo kitu imekaa vipi kwenye maendeleo ya muziki wetu?
Hapo kwangu mimi nitaongelea pande mbili. Kwanza kabisa naweza nikasema ni sahihi kulingana na changamoto wanazozipitia na maamuzi walioamua kuchukua kufanya hivyo. Na upande wa pili naweza nikasema pia inakuwa kuna usahihi pia. Kutokana na kuna baadhi ya fursa wao binafsi watazikosa. Kwa mfano, au leo nitajia hapo hivi. Mimi kama Mira siwafahamu. Hiyo ni moja. Nikki Mbishi namfahamu sababu ni msanii mkubwa. Ila wengine nitajia siwafahamu. Music target yake ni watu, sisi tunaelewa. Na unapoanza unaweza ukawa umeanza muziki hapa Mwanza, ukaanza kuwateka hisia za watu wa Mwanza, ukaja Tanzania nzima na uje ukaenda worldwide. Sasa unapoanza kuuza kwa watu mkononi, jua kuna wigo ambao kuna maanda mapana ambao itakuwa ni magumu kuyafikia. Sasa hivi mtu aliyoko nje, aliyoko Marekani sasa hivi, aliyoko labda nchi za jirani huko, ni ngumu sana kumfikia akamuuzia albamu yake kwa staili hiyo. Lakini unapokuwa kwenye media platform kama hivyo, Boomplay, Audiomack na nyingine nyingi, inakuwa ni rahisi wao kuweza kupata muziki wako. Sasa tukisema tuuze kwa staili hiyo, kwa kweli naona kama inakuwa ni ngumu sana. Alafu pia kuna baadhi ya vinyang'anyiro pia ambavyo ni ngumu mtu kuingia kama unakuwa una mauzo ya album zako. Sasa mimi niambie, inawezekana kweli tukafika mbali kwa staili hiyo?
Oh yeah. Kwa hiyo hiyo ni kama ni njia sahihi sana.
Si naona sio njia sahihi kwa kweli.
Oh yeah, bana, sio njia sahihi msanii kuuza albamu yako wewe mwenyewe. Nyuma kamera yupo Comic Cliff, mimi ni Mausha Purasa. This is VOTENT. We talk music, tunazungumza hip hop, tunazungumza burudani. Mashavu yanatoka kwao Posta, wanakuambia tunaondoka kidijitali. Hivi sasa unaweza ukasafirisha mzigo wako ndani ya masaa 24 kwa uharaka na usalama wa uhakika zaidi. Lakini pia VOT Studio wanao discount ya 50% kwa wewe ambaye unajishughulisha na masuala mazima ya muziki. Karibu sana pale Nyegezi Kona kwa ajili ya kurekodi muziki na kupata darasa la muziki, kwa sababu tunao wakali waliobobea kwenye vitu kama hivyo hapo. Sky Lounge pia wanakuambia muziki ni wa hela yote pale. Changamoto ya NEMC imekwisha, huduma ya car wash, juice bar, lakini usafiri bodaboda wako pale na vitu vingine tu viko vizuri kabisa pale, huduma zote zinapatikana. Lakini pia wanetu wa Yazidi Hardware kutoka Nyashishi Buongo wametuwezesha sisi kuja mpaka hapa Malimbe kupiga stori za burudani na wanetu, au sio? Sisi hatuna la ziada, tunakwambia bye bye, tukutane next time. Ciao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.